Hii ni Little Town Media na hapa ni Mwanakalenge, uwanja ambao fainali ya Kilonga Cup inachezwa. Fainali ni kati ya timu ya Masoko FC pamoja na DC Chama. Huyu niliye naye hapa ni mratibu wa mashindano haya. Unaitwa nani ndugu yangu?
Kwa majina naitwa Idi Mpingo. Ni katibu mkuu wa mashindano ya Kilonga Cup.
Asante sana. Leo tunaenda kwenye fainali, lakini tupitishe kwa kidogo tu kwa kiasi kuhusu mashindano haya ya Kilonga Cup.
Mashindano haya yalianza rasmi mwaka 2020, lakini kwa season hii ya mwaka 2023 tulianza rasmi tarehe 29 kwenye hatua ya mtindo wa mtoano kwa maana playoff, kwa sababu tulivishirikisha vilabu takribani 19 na leo tunaenda kucheza fainali sasa kati ya Masoko FC na DC Chama FC.
Naona unatabasamu. Hebu nishirikishe hiyo furaha yako kidogo mpaka leo umefika kwenye fainali tangu mnaanza mashindano hayo siku ya kwanza.
Ilikuwa safari ya miezi 3 nyuma, kwa sababu kulikuwa na maandalizi ya vikao mbalimbali pamoja na vilabu, matangazo, lakini baadaye tukaja katika kufanya prepare za uwanja hapa. Unaona kama uwanja unavyouona haukuwa hivi, ulikuwa mchafu, lakini tumeweka uzio wa mabati, tumepanda nyasi, ulikuwa uwanja unatifutifu hauchezeki. Tunaenda kuhitimisha na kote tulipotoka tumetoka salama, na naomba Mwenyezi Mungu inshallah basi atujalie hapa nako saa jioni ya leo tumalize tukiwa salama.
Mtazamaji, kauli mbiu ya mwaka huu kwenye mashindano haya ya Kilonga Cup yanasema tuimarishe ulinzi kwa watoto, tokomeza ukatili dhidi yao. Bagamoyo bila ukatili inawezekana. Na kama unavyoona washabiki ndio wanaingia hivi na ngoja nikupeleke hivi kidogo uweze kuona. Hawa ni mashabiki na washereheshaji wa timu ya Masoko. Kama ambavyo unaona kuna mabango yanasomeka, tafuta kazi, mwili sio biashara, nguvu huna, pesa huna, hata mkubwa mkwara huna, hata mkwara nao huna. Masoko shwari, Bagamoyo shwari, atakaye na aje. Kama ambavyo unaona hawa ni timu ya Masoko, mtazamaji. Yeah. Hoya mama hoya, hoya hoya, hoya mama hoya, hoya hoya, hoya mama hoya, hoya hoya, hoya mama hoya. Hawa ni Masoko. Unaweza kuona watu wanavyoshangilia. Yeah. Mpenzi mtazamaji, na hawa ni DC Chama kama unavyoona tambo zao na wao. Hii ni fainali ya Kilonga Cup. Na kama unavyoona huyo ni chifu wamemweka hapo juu. Na hizi ni tambo zao, umeshaona Masoko, hawa ni DC Chama. Hii ni Little Town Media, mimi ni Kelvin Mpinga na kuletea update mbalimbali kutoka hapa Kilonga Cup, Mwanakalenge, Bagamoyo. Na hapa nipo naye kocha wa moja kati ya timu ambazo zinashiriki fainali hii ya mashindano ya Kilonga Cup. Timu yake ni DC Chama. Niko na kocha hapa. Kocha, habari yako?
Bana, alhamdulillahi rabbil alamin, nashukuru habari yangu ni nzuri kabisa, nashukuru Mungu.
Watazamaji wa Little Town Media wakufahamu kwa jina gani?
Mimi naitwa Jebwele Ponza, lakini almaarufu Babu Zizu.
Unazungumziaje timu yako kuelekea fainali ambayo inapigwa jioni ya leo?
Bana, timu yangu mpaka hapa tulikofikia, alhamdulillah, timu nimeiandaa vizuri, kila kitu kiko on target. Kwa hiyo inshallah tunachosubiri hapa kwa uwezo pia wa Mwenyezi Mungu tukafanya ambacho tumeelekezana na vijana wangu, tuangalie jinsi gani tutaimaliza fainali vizuri.
Wapinzani wako unawazungumziaje na unawaangaliaje?
Mpaka timu imefikia fainali ujue it's a big team, na maana nao walijiandaa, sio? Kwa hiyo all in all tasubiriana uwanjani, sijui nao wamejipanga vipi, lakini mimi kwa uwezo wa Allah na kwa nguvu jitihada nilizotia kwa vijana wangu tumejipanga vizuri. Kwa hiyo tunasubiri hizo 90 minutes tuangalie what's going on.
Kocha, mimi nikutakie kila la heri.
Shukran, shukran jazila, shukran.
Hapa nipo naye meneja wa timu ya Masoko. Timu ya Masoko imesafiri umbali mrefu sana kutoka makundi mpaka kufika fainali siku ya leo.
Playoff.
Imetoka playoff. Okay.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Ismail Hussein maarufu Meneja Suma.
Meneja Suma, unazungumziaje timu yako kufika fainali na nini ambacho tukitegemee hasa?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua tulioanza nayo mpaka kufika fainali, na tumaini letu kubwa ni kuchukua ubingwa. Tumejipanga kila njia na tunahakika leo tunachukua ubingwa, sisi tukiwa kama Masoko FC.
Unajiamini sana ndugu yangu. Hasa nini hasa ambacho kinakufanya uwe na kujiamini kiasi hiki?
Kujiamini kwetu kwamba sisi watoto wa sokoni ni wazoefu katika soka la Kibagamoyo. Kwa hiyo hamna mtu yote anaweza kutushinda sisi. Kwa hiyo kivyovyote tunapambana naye kuanzia nje ya uwanja mpaka ndani ya uwanja.
Bana, mimi nikutakie kila heri kwenye mashindano haya na hii fainali.
Asante sana.
Ili kila kitu kiweze kwenda vizuri. Lakini pia naomba nitoe tahadhari kwa wale mashabiki kama mimi ambao tumekaa juu ya kuta. Hizo kuta sio salama sana, niwaombe sana tushuke juu ya hizo kuta. Hii ni kwa ajili ya usalama wetu, kwa niwaombe sana. Lakini pia naelekezwa mashabiki walioko pembezoni mwa jukwaa kuu, naomba na sisi tusogee.
Mechi ilimalizika kwa DC Chama kutawazwa kwa mabingwa wa Kilonga Cup. Huu ni msimu wa 4. DC Chama walianza kupata bao na baadaye Masoko walirudisha bao lile, lakini dakika za mwishoni kabisa DC Chama wakapata goli la ushindi na kufanya matokeo kuwa 2 kwa DC Chama na 1 kwa timu ya Masoko. Pia nilipata nafasi ya kuzungumza na makocha wa pande zote mbili wakieleza hali ya mchezo ilivyokuwa. Kocha wa Masoko ambao umepoteza leo, kwanza mechi ilikuwaje?
Mpira ulikuwa mzuri sana, mpira ulikuwa mzuri sana na kama mlivyoona mpira umechezwa kitaalamu zaidi. Wana watu wamecheza na sisi tuna watu wamecheza. Kwa hiyo tunawapongeza sana, wametangulia kupata magoli, tukarudisha, wakapata lingine dakika za mwisho. Na muda pia unacheza, maana hatuchezi peke yetu, ndio maana kwa dakika 90 ndani ya mchezo. Kwa hiyo dakika 90 zimekamilika, tumeshindwa kurudisha lile goli. Kwa hiyo wao wamepata ushindi, sisi tumepoteza. Ila mpira kwa kifupi ulikuwa mzuri sana. Waamuzi walikuwa safi, timu zote mbili zilikuwa vizuri sana. Yaani mpira ulikuwa kitaalamu zaidi. Yeah.
Una lipi la kuambia mashabiki ambao wamekuwa wakisapoti Masoko tangu ligi hii imeanza?
Mimi niwapongeze sana kwa sababu wametumia nguvu kubwa sana. Mashabiki wa Masoko wametumia nguvu kubwa sana kuanzia tunaanza mpaka tunamaliza mwishoni. Kwa sababu bila wao tusingefika hapa tulipo. Ila nguvu yao imeonekana ni kubwa sana na sisi tumepambana pia kwa uwezo wetu mpaka kufika hapa tulipokuwepo. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana mashabiki wa Masoko, niwapongeze pia wachezaji wangu, wamefanya kazi nzuri sana. Ndio.
Bana Cuthbert, mimi nikupe pole, lakini pia nikutakia kila la heri kwenye maandalizi ya msimu ujao.
Shukrani sana, shukrani sana.
Asante sana.
Asante sana.
Upande wangu wa kushoto hapa ninaye kocha wa
DC Chama aka Madumu.
DC Chama ambao ndio wameibuka kuwa washindi kwenye fainali hii. Kwanza kocha, ongea.
Shukran sana, alhamdulillah, nashukuru.
Una lipi la kuongea?
Kwanza first of all alhamdulillah kwa sababu Allah ndo kila kitu. Nashukuru kwa hiki tulichokipata. Nilikwambia before kwamba tumejiandaa vizuri kushinda fainali na kweli tumeingia kwa kuheshimu wapinzani wetu. La maelekezo wachezaji wamepokea jinsi nilivyowapa. Alhamdulillah tumepata tulichokipata. Inshallah leo tunasherehekea ndio hii hapa.
Una lipi la kuambia mashabiki ambao wamekuwa wakikusupport?
Bwana mashabiki kwanza, yani hao ndo kila kitu kiukweli, yani nawapa hongera kubwa sana sababu wao wamejitoa kweli kweli, yani mpaka tukofika hapa tulikuwa nao toka chini mpaka tumefika hapa finali. Kwa leo yani salute sana kwa mashabiki wangu.
Coach, mimi nikupe hongera tena na nakutakia kila la heri kwenye msimu ujao.
Shukrani. Shukrani sana, shukrani Mark.
Sherehe zinaendelea kwa washindi ambao wamechukua ubingwa, na hapa nimekutana na mkurugenzi wa Kilonga ambaye ndio amedhamini mashindano yote ya Kilonga Cup. Kwanza hongera sana mkurugenzi.
Asante sana bana ndugu mtangazaji.
Labda naweza kujua kwa uchache tu, ulifikiria nini mpaka kuleta soka hili, utamu huu mashabiki wa Bagamoyo wanafurahia?
Kubwa ni mawazo ameyaleta wenyewe vijana, mimi nikaja kuendeleza tu. Kwa sababu asili ya kombe hili ni Kitopeni kwenye hardware, vijana walikuwa wanakuja mmoja mmoja, wanahitaji kusaidiwa kwenye hili na lile. Basi baada ya hapo tukaona kwa nini tusaidie mmoja mmoja na kwa nini tusichukue hili tukalipeleka sehemu ambapo watu wengi wakapata kuonekana katika tasnia hii ya mpira. Ndio ikawa sababu ya kuanzisha kombe hili ili kila mtu apate fursa ya kuonekana. Ndio sababu hasa ya kuleta ile kombe katika uwanja huu Mwanakalenge na kuanzisha mashindano haya ya Kilonga Cup.
Labda kuna kipi ambacho unaweza kuwaambia mashabiki wa mpira, kwa sababu leo mashindano yameisha, labda kwa mashindano yajayo na lipi la kuzungumza?
Kikubwa watu wajiandae. Kwa mfano ukiangalia hili kombe lina muda huo ni mwaka wa 4. Ukiangalia toka mwaka wa kwanza, mwaka wa pili kwa tofauti na mwaka wa kwanza, mwaka wa tatu tofauti na mwaka wa pili, na huu mwaka wa 4 ni tofauti na mwaka wa tatu ambao mwaka jana. Mwaka jana zicheza fainali Kitopeni na Ukuni. Leo hii fainali ya mwaka huu imecheza fainali DC Chama na Masoko. Kwa hiyo unaona utofauti na watu wamekuja kwenye kushinda. Kwa hiyo ninachosema kwamba watu wajitoe kwenye Kilonga Cup, timu zije kwa za ushindani ili tuweze kuyaweka mashindano bora na wachezaji wanapata kuonekana na manufaa ya wachezaji kuonekana yapo na yanaonekana. Kuna wachezaji aina mbalimbali wamechukuliwa kwenye mashindano haya ya ndondo na sasa hivi wako ligi kuu wanacheza. Yeah.
Mimi nashukuru sana na nikutakie mapumziko mema. Tukutane tena kwenye mzunguko ujao.
Asante sana.
Asante. Mtazamaji, kama ambavyo umeona nimezungumza naye mkurugenzi wa Kilonga. Yeye ndo amedhamini Kilonga Cup. Tukutane kwenye mashindano yajayo. Mimi ni Kelvin Mpinga na hii ni Little Town Media. Asante sana.